Ya lini?
Mm.
Sometimes unakuanga mzuri.
Mi
Sometimes ni kelele tu. Mbona unapiga tunatakanga tu pesa?
nakuanga mzuri. Si ni wewe ndio unaniundanga na hizo manini zako.
Siku hizi najua watu wanakuangalia huko nje. Ni kazi yangu. Kazi ya mta. Mi hata nyumba nikipaka rangi napakanga mzuri.
Hawaniangalii.
Ndio maana nikikupaka hapo siku hizi uko na figa unatingiza.
Wanaangalia aje na nimevaa dera ya.
Nakumbuka nikikupata wakati nilikuja soba pale. Ai, ulikuwa unatembea kwa ile nini kichaka inaitwa aje?
Nilikuwa nilikuwa girl tot.
Hakuna. Ah, ulikuwa mrembo lakini nyuma.
Nilikuwa girl tot.
Nyuma ilikuwa imekauka, ili maintain kukauka. Gra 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 utingiso haikuwa. Sasa ulikuwa unasema aje?
Acha niende, nataka niende market.
Na unaenda market. Leo usiende supermarket.
Hata siendi supermarket.
Enda tu kwa hii duka ya Mwangi hapo.
Ah, sinaenda market huko, si kwa supermarket. Market ndo nipate fresh nyanya.
Oh, usiende supermarket. Hizo mguu bado mguu yako haijazoea hii kutembea kwa supermarket. Utagonga vitu kama juzi.
Sana. Si eti niligonga, niliteleza eh.
Na uliandika hizo vitu. Hebu zisome nisikie.
Hiyo siku nikigonga TV ni venye niliteleza.
Nisome nisikie hizo vitu.
Sasa kuna nyanya hapo, kuna kitunguu, kuna unga.
Nyanya, kitunguu, unga ya flour.
Naenda kununua omena pia. Unajua omena yetu imeisha.
Eh,
Alafu nijue. Sasa cabbage sipendi, sijui ninunue mboga gani babe.
mbona upendi cabbage? Hizo ni story.
Mimi sipendi cabbage haki.
Hizo ni story. Si hata ndio bibi yake anapikula hapa cabbage kila siku, lakini ananiambianga ni dry land.
Eh, unaona venye niliacha kukula cabbage ndo nyuma ikaanza kukuja.
Wacha kuogopa. Unajua story yenye watu wanawekeanga cabbage ati ukikula ati utakuwa ni rainy season. Ni dry land.
Sasa ni asi ni
Cabbage na cabbage ununue full, usikuje na yenye imekatwa, tutakata polepole. Ununue full.
Okay.
Kuna nini tena? Hizo tu.
Si ni hiyo tu alafu na mafuta.
Hebu soma tena.
Mafuta ya kupika pia.
Soma tena ya mwisho.
Sasa kuna nyanya, kuna kitunguu, kuna unga, kuna ninunue tu hiyo cabbage sasa.
Unga. Kuna cabbage
Kuna cabbage alafu kuna mafuta ya kupika.
ya kupika.
Mafuta ya kupika. Sijui niongeze sabuni na sabuni.
Na sabuni ya mwisho. Alafu uanze tena.
Kuna nyanya, kuna kitunguu, kuna mafuta, kuna unga, kuna cabbage, kuna sabuni.
Kuna unga. Kuna sabuni. Aya, funga hiyo kitabu alafu sasa useme from nini? Kwa kutoka kwa akili.
Nasema kutoka kwa akili aje?
Nataka nini uriazi hizi vitu. Sitaki uende huko kuja na funga hiyo nimesema funga kitabu usome hizo vitu kama utazishika.
Na riasi aje? Si ni hizi vitu five
Sitaki uende kwa shopping huko kwa kini ukuja hapa na chocolate.
si nimeshika yawa. Si mimi ndo niliandika hizi vitu.
Ndio nakwambia, nakujua bwana, when you live with you.
Sasa chocolate natoka naye wapi? Chocolate iko kwa market.
Lensa, si mimi ndio nakwambia siku hizi nakujua. Si unaendanga kununua unga hapa unakuja na vitu zingine. Funika kitabu useme hiyo kama umekram.
Hakuna kitu nasema nipatie pesa niende market. Mimi najua vitu naenda kununua.
Rias hizi shopping, rias hizi vitu unaenda kununua.
Ni riasi nini? Ni riasi nini na mimi ndo nimeandika hizo vitu.
Unajua utakuja na kitu yenye haiko kwa hii kitabu na tutakosana.
Kama hutaki kutoa pesa ya shopping sema tu, wacha kuniambia ni riasi.
Si nimekwambia urias.
Kwani mimi ni mtoto? Mimi ni mtoto.
Wewe ni mtoto aje? Sina kujua, sina kujua.
Unanijua aje?
Ukizaenda huko umezubaa akili ya sasa iko.
Leo sitazuba.
Soma hizo vitu from nyanya, from the top.
Nishajua vitu naenda kununua, nipe pesa 2500.
Selector from the top.
Hakuna selector hapo, mimi si selector.
From the top. Unajua mimi ndio natoa pesa na mimi ndio nakwambia.
Kama hutaki
Mara mingi unakutuma kwa soko alafu unakuja na vitu yenye.
hii uko na akili yenye hutaki kutoa pesa ya shopping.
Hakuna mambo na nimesema umeshasoma hizo vitu, sema zote nisikie.
Najua nishakram hizo vitu, najua kwa akili yangu.
Mbona usikie siku hizi uko na kichwa?
Ai, mimi usinilete bana.
Uko na kichwa. You bring your head for me.
Yaani unadhani mimi ni mtoto sana nikishaandika kitu niko na head na one na head ya nani?
You want head. You want head. You want head. You want head. You want head.
Nipatie pesa ya niende market, time inaenda.
Unaniletea kichwa.
Ni nini mbaya?
Mimi hiyo ndio fallacy sipendangi. That's you have a lot of fallacy. Fallacy everywhere.
Si unipe pesa yawa. Si unipe pesa niende nifanye shopping ama?
Eh? Mbona nakwambia usome hizi vitu hapa utakuja kuenda huko.
Nasoma nini na hiyo kitu?
Na ukikuja na kitu huku kuja hapa.
Si mimi ndo nimeandika hii list babe, ama nani ameandika hii list? Si ni mimi. Nikishaandika
Nataka uweke hizo vitu very important things zianze mpaka chini.
tiwa.
Last time ulienda kununua unga ukakuja na nini?
Ulikuja na nini hizo?
Nilikuja na nini?
Umekuja sijui chocolate vitu na sijui
Chocolate nilikuwa natamani ndo nikakuja nayo.
ndio na sitaki utamani. I want your head to stick with the nini.
Ndio maana leo nimeandika. Ile siku niliandika
Nataka akili yako stick na hizo program.
imestick, najua nyanya iko hapo ndani imestick.
Lensa, soma hiyo, cram hiyo kitu.
Kama hutaki kunipea pesa useme nilale, mi nimechoka.
Mbona mimi nakuongeleza hutaki kusikia? Mimi nakujua. You don't, sometimes akili yako inapotea kwa barabara.
Unanijua nini? Yaani unadhani tu mi ni mtoto sana, si ndio?
Si wewe ni mtoto, mimi nakujua umefanya mara ngapi.
Ati ni cram.
Sitaki, no matter how many times I try to not to talk. You want me to talk. What are you up to? You want to finish me?
Wewe nilikuwa nakusomea, umezikram. Zilikuwa nini na nini?
Nimeanza na wewe ndio unaenda. Kama hutaki niende na kitabu.
Aya, nyanya, nyanya na nini?
Nyanya, kuna nini?
Eh,
Muunga na kuna sabuni na kuna cabbage na mafuta.
eh, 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 eh.
Mbona usisome urudie?
Hizo vitu si unasikia hata wewe umezikram na wewe hukuziandika. Sasa mimi ndo sijakram.
Utaenda huko ununue kitu sijakwambia.
Sitanunua, sitanunua.
I don't want to misuse my money.
Si unipe uone kama nitarudi.
Kama hutaki basi wacha utalala njaa. Mimi sipendi mtu naongea na yeye. Unaweza ona ni kitu kidogo but hizo ndio vitu huwa zinaharibu ndoa. Kwani ndoa za ngapi zimeharibika?
Si unipe pesa uone kama nitarudi na hiyo chocolate yawa.
Usitake advantage nini? Kama unisikizi, I rather go and file a divorce paper. Hiyo ndio kitu unaniambia bwana. You rather do the do before the. Kama hutaki kunisikia kwa hii maneno, siku hizi nakwambia kitu pia unanirushia mdomo. Unarushia nani mdomo?
Wewe utaki kutoa pesa ya nini?
Unarushia nani mdomo? Wacha kuniambia. Mimi nakaa kama hewa yenye una breathe.
Utaki
If I don't go to work, you are dead. Kama hewa una breathe, mimi ndio naleta na wewe ndio unakula. You breathe for me. Wewe unaniambia nini wewe?
kama utaki kutoa pesa ya shopping useme tu.
Mimi mwanamke hawezi nishie simu. Kama hutaki kuenda kufanya shopping wacha.
Ya shopping moja unataka nisome mara 10 times.
Mimi nimezoea njaa. Nimekuambia urudie, ufunike kitabu, urudie hiyo shopping nione kama are you sure na kitu unaenda kununua.
Nisome shopping na niko sure na nyanya iko hapo ndani, niko sure.
Ai, wacha kuniletea mdomo. Wewe ukishaenda kwa duka umesukwa confuse eh. Wanangu wako na pesa, nimenunua soda nini nini.
Siendi kwa duka.
I don't want unnecessary product kwa hii nyumba.
Siendi kwa duka yawa, sinaenda market.
Si ndio nimekwambia usome useme hizo vitu kama si usiseme tu. Kusema tu nyanya na nini vile nimesema nini nini.
Mimi si mtoto, umesikia? Mimi si mtoto.
Kwani mimi nilioa mtoto?
He.
Unaweza oa mtoto hii Kenya serikali ikiangalia.
Wacha kuona akili yangu, ati akili yangu ni ndogo sana.
Are you a child?
Akili yangu imeshika waya kweli kweli.
Hakuna. Hakuna waya imebaki, imekuwa imeshika waya ya earth. Juu vile ina reason, hiyo ni waya ya earth imeshika. Haijashika main hakuna kuniambia.
Ya five things unataka ni dwell on five things.
Siwezi toa pesa kati when I'm not sure.
Hauna do, we hauna pesa.
When I'm not sure. Kama sina pesa si ukae. Si nani ataumia? Nani ataumia?
Mimi nitakula hata kwa Masai huko kwa bibi ya Odio.
Oh. Siuende, siuende.
Utaniletea.
I was not grown up like that. Sisi kwetu tulifundishwa vizuri.
Kwani hata mama yako alikuwa anarudia shopping list hivyo?
That brings me to this one. You are not the type of a woman I wanted.
I need a divorce. I need a divorce.
Oh, you need a divorce.
Kama I'm not the type.
Unaongelelea divorce. Unajua divorce? Unajua divorce? Uko na gari ya kuenda kwa koti ama unaongea divorce gani?
Watu si lazima unaweza panda hata pikipiki.
Wewe unasema nini bwana? Divorce oh.
Hata juzi ulishikwa hapa, ulikuwa na gari, si ulienda ukitembea kama mwenda wazimu?
Kushikwa nikiwa ni my right. Kushikwa na polisi ni my right because I pay a tax. Kushikwa, do you know ni your right? Unajua kuna miaka ukipita kwa serikali za developed country kama hujashikwa unaweza kunyang'anywa hata ID.
Wacha kunipigia nduru uondo wako.
Lazima ushikwe juu unalipa rent, tax.
Mimi mwenye nalipa tax, mbona sijaishikwa na sijai nini ID yangu haijaichukuliwa.
Oh. Hujaishikwa? Oh. Wewe nakuongeleza hapo unaleta story mingi ati you need a divorce. Wewe pia unapanua divorce.
I know vitu zenye list najua.
Divorce una sign na nini?
List najua kitu naenda kununua. Naenda kununua kitunguu, nyanya iko hapo.
Kama loan ndio ulinyimwa kwa bank juu hujui kusign sign yako, divorce utasign na nini? Wewe unajua hata kusign. Hey, unajua nini na divorce?
Si kunyimwa juu ya kusaini, nilinyimwa juu sikuwa na bank account.
Hujui kusign? Bank account utatoa wapi? Unajua kufungua?
Na si kunyimwa loan juu ya kusaini.
Kama akaunti yako yenye unatoka ndio hujui, bank account utajua saa ngapi? Kaunti yenye unatoka ya soba, haujui.
Najua akaunti yetu, najua.
Wacha kuniletea mdomo bwana.
Kwani unanionanga aje?
Nakuuliza, nakwambia kitu ya maana, wewe unaleta story ya madivorce.
Kitu gani ya maana?
Nakwambia usome hizi vitu cram. Revise before you go to shopping, revise.
Wacha basi nirarue, wacha nirarue hii karatasi niende nayo.
It's better. It is better.
Wacha nirarue hii karatasi niende nayo.
Wacha kuniletea kelele bwana. Huwezi nisumbua ukiharibu pesa hapo, ukiharibu pesa.
Nipe tu pesa.
Nimekwambia tu kitu rahisi, revise this shopping. Uende nayo.
Ndio hii shopping nishararua.
Enda ununue. Usiniletee hiyo mdomo yako.
Wacha ni
Nimekutumia pesa hapo. 600.
600 na hizo vitu total ilikuwa 2500.
Unga ni pesa ngapi? Unga ni pesa ngapi?
Koro gige 600 itatu. Sasa mbona naenda market?
Aya, unga ni pesa ngapi?
Unga si ni 180.
180 nyanya ni pesa ngapi?
Nyanya ya 100.
100 ya nini unaenda kupika nini? You know you think that I'm a very idiot. I'm not imbecile.
Sasa 600 naenda kufanya 600 naenda kufanya shopping ya nini shwari?
I'm not imbecile. Okay. Nunua kitu imekataa wacha. Hata sabuni sio lazima.
Si nikiwacha ndo nitarudi hapa na waze na nduru tena.
Kitu ya maana ni hakuna, enda ununue kwanza nione mali imefika ndio urudi kwa shopping. Enda uru kwanza. Nimekutumia hapo 600. Enda ununue ikibaki urudi tena ndio nijue imebaki ngapi. Usiwahi nidharau mimi na mimi ndio nimekuweka hii Nairobi.
Pesa haijafika hapa.
It is very little itafika. Hiyo nayo uliza Safaricom. Mtu amekuweka maisha yako vizuri unakuja kumletea kichwa. Hiyo ni kichwa ya kuletea mtu, kichwa haina brain.
Sasa vitu nishaweka ni 2500, wewe unatuma 600. Si ungetuma hata 2000 basi.
2000 uliona hiyo 2000.
Sasa hiyo ni shopping ya nini?
Mbona nikutumia rent ya nini? Go to hell to the shopping. Do the do before the do does.
Sasa 600 naenda kununua nini?
End of shopping. Enda shopping before mvua ianze. Hey, ndio maana sitakangi bibi yangu kama anaanza kukua na nyuma ya nyuma mingi. Anaanza kujijua, anajisikia. Usijisikie na hiyo figa.
Kama hutaki kupeana nini uache tu.
Unajisikia na figa nimetengeneza.
Na ndo nipate mtu wa Subaru aniongeze do, utajua utu.
Enda na mtu wa Subaru anitolee shida.